Mimi kwa majina ninaitwa Julius Otakwenyi, Chairman Teso South Sub County. Na mimi kitu ya kwanza naunga mkono yale kumbukumbu ambayo Secretary General wetu Fidelis Opeto amesoma hapa mbele. Sisi kama ODM wa Busia tuko na uongozi wa Busia kamili. Tulifanya uchaguzi tukachagua chairman wetu ambaye anaitwa Dr. Paul Nyongesa Otuoma. Kwa hivyo mambo yote yeye ndio anawasiliana na party leader wetu ambayo ni Dr. Oburu Odinga. Kwa hivyo mambo yote ambayo inatakana kufanyika kesho hapa Busia, sisi kama Busia hatutambui. Sisi tunajua mkutano wa ODM ambayo Oburu aliandaa Malaba, sisi tulihudhuria na delegates wote wa Busia County tukiwa pamoja na chairman wetu Daktari Paul Nyongesa Otuoma. Kwa hivyo mimi kama chairman wa Teso South, delegates wangu wa Teso South kesho hakuna mmoja kuanzia kwa leaders wote wa grassroots mwenye atakanyaga kwa hiyo mkutano, kwa sababu hiyo mkutano sisi hatutambui. Na mimi nataka kuongelea juu ya Secretary General wa kitambo ambayo ni Sifuna. Huyo sisi kama Busia tunaona kama anataka kukosea chama na tena anataka kurebel chama. Kwa hivyo chama ya ODM ni chama ya county ya Kenya mzima ambayo yeye alikuwa akiendesha kama Raila Amolo Odinga ako pale, lakini sasa ameona yeye ameanza kupotezwa na watu wengine, kuanza kurebel chama na kuweaken chama. Sisi hatuwezi kubali, tunataka chama ya ODM ibaki chama moja. ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Linda ground.
Asante sana.
Mzee, pengine ungesongea
Oh.
Wacha swali jibiwe na mwingine.
Oh.
Asante, asante.
ungetuambia, tumeona kulingana na nyinyi mmemuona Sifuna kama muasi wa chama, labda pengine ujumbe wenyu kwa Sifuna.
Sifuna alikuwa
Angalia huku.
sorry, sorry. Jina yangu ni Charles Ogola, Chairman Butula Sub County. Nikiongea kwa maswali ambayo umeniuliza, Sifuna alikuwa secretary wetu wa party wa ODM, lakini vile ameungana na wale hawatambui chama ya ODM, hatuwezi kuita yeye sasa our secretary. Secretary yetu acting saa hii ni Catherine Omanyo. Meetings yote ile inakujanga Busia hapa, circular inatoka kwa office alafu inakuja kwa chair. Zamani tulikuwanga na Odanga, alafu ndio inakuja kwa sub counties. Na hii delegates ile mimi nasikia wanakuja kukutana kesho, sijui ni madelegates ambao wametoka wapi. Hao si delegates wa ODM. I'm very senior in this party. Kwa maana mimi nilikaa na Oginga Odinga mwenyewe na nikakuja nikakaa na hao wote wale walikuwa kwa party, na sijaona kitu ambayo inatoka msituni alafu unaita delegates. No, sisi watu wa Busia ambao tunaongozwa na Paul Otuoma kama chair wa party, yeye ndio akisema ndio tunafuata. Yes. Na akisema anapata report kwa Daktari Oburu Odinga. ODM. ODM. Nina machache. Vile secretary yetu Mr. Opeto amesema yeye ndiye alichagulia kama secretary wetu ya Busia ya county, na anafanya kazi na chairman yetu Mr. Paul Nyongesa nani? Thank you.
Pengine muna shauri wa
Najua sasa Mheshimiwa Mdenyo yeye Sochi ni Waluhya wenzake, na ukiitwa harusi unaweza tu kwenda, lakini sasa hatuwezi kusema Mdenyo ako ndani kwa hiyo vitu, lakini Mdenyo hao ni watu wake, ni wabunge wenzake, mpaka akae nao apige naye gumzo. Pengine anaweza kuwa anawaambia warudi pamoja ili chama watengeneze chama. Sasa hatuwezi kumkosoa, tunasema tu Mdenyo akuwe huko, aambie wenzake warudi kwa chama, watengeneze chama, ikuwe chama kimoja.
Idadi yenyu hapa Busia delegates ni mko wangapi? Delegates.
2500.
Busia County.
Tunashinda.
Hey.
No.
Delegates. Delegates unachukua sasa wa polling centers. Ma delegates wote.
Kwa vile mbele yake tuko na.
1200 delegates.
Sawa.
So delegates ni wengi. In fact Busia si ndio tunashinda kwa registration na kupigia Raila kura ODM. Sisi ndio number one Kenya mzima.
Na nyinyi mmezungumza kwa niaba ya delegates 21,000. Okay.
I'm called Bridget Onyakidi Okedi. Mimi ndio women leader Busia County. Langu ninasema hivi, Kenya our SG amesoma, tunamsupport 100%. Chochote kenye itatoka huko juu ndo tuna support, lakini hii mambo ya kina Sifuna kukuja ati sijui nini, and yet Sifuna mwenyewe huwa attend the central meeting. Sasa natuambia aje he's no longer the SG because kama kila mikutano ziko hatendi. Lingine, ile wakati tulikuwa pale Malaba with our party leader Oburu Odinga hakukuwa, mbona ye hakuja? It seems ye anataka kukuja kutugawanyisha, and yet ODM party ni chama cha amani. Hatuna upingamizi lolote kutoka mahali popote, ni chama cha amani, hatuna anything, lakini hasikuje kugawa chama chetu cha ODM. ODM tuko imara na tutasimama hivyo. Kama chair Women Lead Busia County, tumepinga hiyo mkutano yenye iko kesho, hatujui juu kama wangejua wanakuja, lazima tupate maneno kutoka kwa our party leader Oburu Odinga. Mtu mwenye tunajua ni our party leader Oburu Odinga. Ukikuja hapa Busia County, we have our chairman Honorable Dr. Paul Nyongesa Otuoma with our deputy SG Mama Catherine Omanyo, akituambia muende left, tunaenda left, wakisema twende right, tunaenda right. Hawa ndio sisi tunasikia. Mambo ya kesho hatujui na tunapinga.
Asante. Haya, kijana basi, kijana amalizie.
Wacha wamama kwanza wa
Naitwa Mheshimiwa Christine Florence Owuor, Chair Lady ya Women League Butula Sub County Branch Level. Kwa siku ya leo narudisha shukrani kwa vile tuko hapa sisi wote. Nataka kuwaambia kwamba mkutano yenye inapangwa kesho sio ile mkutano yenye tunajua kama delegates. Mimi nataka kuambia hao waheshimiwa wenye wamepanga hiyo mkutano ikue kesho. Sisi hatuna chama inaitwa ODM Asili, hatuna tangawizi, hatuna chameleon. Sisi tunajua Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa chama cha ODM. Na alipoenda wakachukua ndugu yake youth leader Senator Oburu Odinga. Kwa hivyo na tena Sifuna SG, wewe ndio uliipisha huyu.
Tena Sifuna ndiye aliapisha yeye. Ndio aliapisha.
Tena nikimalizia, nataka kuomba Uhuru Kenyatta, the retired president, rest, relax, eat your pension.
Yes.
Wacha hizo mabilioni sahii unamwaga, ungesaidia nayo baba wakati ule, ndio baba angepita nayo. Sahii huwezi ingia kwa nyumba ya mke mwenye bwana yake amekufa, unakuja kumdanganya ya kwamba mi nakupenda mpenzi, wacha nikusaidie hii, while unakuja kunyonya mali yake kidogo yenye imebaki. Uhuru Kenyatta, rest, seek your medication properly, leave ODM alone. Mama Ida, we respect you. Winnie, we respect you. Thank you very much.
Mimi naitwa Austin Juma. Mimi ni kiongozi wa vijana wa chama cha ODM hapa Busia County. Niko na vitu mbili tu za kusema. Thing number one, juzi the Registrar of Political Parties gazetted party leader Oburu Oginga as the duly elected party leader of ODM party. The registrar also gazetted Osotsi as the duly elected deputy party leader. And to those who are saying ati wale watu wanakuja kukampeni juu ya NDC, hakuna kitu ya kukampenia kwa sababu the positions of deputy party leader is not contested anywhere. The position ya Sifuna is not contested anywhere. So that is why we are questioning mbona wanakuja at this time Busia specifically for their inaugural rally. Number two, kama vijana tumeambiwa kwamba wamejaribu kuuzia vijana wengine uoga, wengine wanawaambia sijui watengeneze mambo ya violence. Sisi kama vijana hatutaki mambo ya violence kesho, na kama kuna mwenye anapanga kutumia vijana kwa mambo ya violence, sisi tunakemea huyo jamaa, kwa sababu sisi vijana tunataka amani, because Raila never taught us violence ya kila siku. Baba taught us that kama kuna issue, people sit down amicably and resolve their issues. Mwisho, Our Secretary General and our deputy party leaders are members of Western Province. Na sisi kama watu wa Western tunawaambia washikilie chama, sisi tutawafuata nyuma. Lakini kama wanafikiria wamechoka kukua kwa hizo positions, pia tuko tu na vijana wengine, kwa sababu hapa hapa kulikuwa na Babu, si bado Sifuna alipatikana. Na pia hata Sifuna si sahii yuko, Omanyo anafanya kazi yake. Sasa Osotsi pia kama yuko pia hata Otuoma anaweza fanya kazi yake. Ama sasa tunaambia hao watu wakae kwa chama na tujenge chama ya Raila Amolo Odinga because Baba wanted ODM to outlive him. Sisi kama vijana tuko tayari kupeleka ODM mbele, ODM ifike ikuwe kama chama kubwa sana Kenya yenye imeishi miaka mingi. Asante sana.
This is Alakara TV.